She was under his custody. So I took her from his, what's that? Okay, not kidnapping then. Eh? Woman napping or wife napping, whatever it is. Adult napping or I don't know.
Sawa basi.
Very simple, bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh, Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakumbuka kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys manzi, Truektv kama kawaida, the same day manzi, leo hey, imekuwa tricky sana. Yeah, after tumeelezewa venye tulielezewa na Luisa, we had to trace Vicky, although it take time sana, it's almost saa 5. Ameteta sana manzi, saa 5 ya usiku. Yeah, na hatukuwa na otherwise manzi, lazima tungejua hii story, tumalize hii story. Na kitu ingine nataka kusema kabla niendelee zaidi, nataka kusema manzi, I'm sorry. I'm sorry to you all for what had just happened. Sikutaka, siku intend kufanya venye kulienda. Nilitry by the way, kama unaweza angalia tu hii video, nilitry ku defend hawa wasee wasifight, but kofi moja ikapata Luisa. And I guess Collo manzi ameomba msamaha for real, ameomba msamaha sana, unaona, and ako hapa pia. So in the building niko na Vicky na Collo. Ni aje bro?
Niko poa. Mimi niko poa.
Bro, ni aje?
Niko poa.
Ofiti. I guess manze tutabonga tu, tutakuwa na clear talk. At least kumekuwa na vitu zenye hatuelewi venye zinaenda, and I guess ni chache zenye nilikwambia na zenye obvious najua sasa ushaona, najua obvious tu ushaona. Kama hujaona, Mama Michelle is missing na information yenye tuko nayo ako kwako. So this guy kuna venye manze amekuwa hayuko fiti, like akili yake haiko poa juu hiyo story. So tulikuwa tunataka tu like tupeleke hii maneno vizuri. The other time imetuletea shida sana, unaona manze. Juzi mimi nimehangaika huku kokote kwa mtaa nikitafuta mtu na hai make sense. So tafadhali bro, nakuomba tu mbonge tu fiti hapa, muelewane, at least to get kujua kama ako sawa, ako wapi, ako aje. Sawa. Unasemaje Vicky?
Sasa, I mean, seriously, you guys think I have Michelle, Ma Michelle at my place? Seriously.
Okay.
Okay, whose wife is she? Whose wife is she?
Collo.
So ask Collo where his wife is. And stop disturbing me. When I saw your call, I saw you calling me. Nikajua we are coming here to proceed with the DNA test. Understand? Because as we had agreed earlier, that was the next step we are going to take.
But tushafanya hizo maneno. It's obvious.
Obvious.
Tushafanya. So kitu tunangoja results, bro. Hiyo ni kitu iko simple.
So why would you disturb me? Why would you disturb?
Okay, watu wao unajua vizuri DNA imebakisha 1 week sasa itokee. Unajua hata sijui ni hata wiki ni kidogo.
Okay, so why are you disturbing me? You should have called me here when the results are out.
Kolo, tafadhali. Hebu bonga na Viki. Nikaribie huku tafadhali. Kidogo tu.
Okay. Wenyewe. Okay. First and foremost ningependa tu kusema pole kwa kila msee amewatch hiyo video imepita. Okay, it wasn't my fault by the way, kwa fault yangu na hiyo na yeah, my problem is I let niliwacha hiyo nini, I got carried away with my anger kidogo, of which tukirudi tu kwa ukweli, tukiangalia hiyo video tena, I had a reason to. Yeah, nilikuwa tuna msukumo because huyu ni wife wako, umekaa naye. Okay, watu wengi wamekuwa wakinikashifu pale nini, I have done a wrong thing, but it was a mistake ilifanyika, ika happen, slap imepata, but the incitement was too much also. Yeah, and she was hiding something from me, and which I pushed her also, and she said Vicky, Michelle ako kwa Vicky. So mimi ningependa tu kusema pole kwa if kama una feel kama kuna mahali nilikosea, maybe ukiona hiyo, ukitazama hiyo video, pole sana. But tukirudi tu kwa kweli pia ukiangalia video yenyewe, I had to know the reason. Yeah, because in 8 years umekaa na your wife more than 8 years, si mchezo. But then wacha nikwambie je, si mchezo 8 years. Na mimi huwezi niambia utakaa na bibi yako for 8 years alafu something happens umwache tu. That bond that imekuanga for 8 years, my friend. Huwezi amka tu siku moja unaacha bibi yako. Aje? It's impossible. It's impossible. Okay, kumwacha, kuacha mtu it's a process.
Yeah.
Yeah. Every comment nimepata and naweza take positively. But I'm still praying to God and pay the right decision to make. So mimi ningependa tu kuambia, tumekuja tu, mimi tena sina maneno na mtu. I don't have any problem na mtu. Na nimekuja tu hapa ndio nijue hizi vitu kitu Lois amekuwa akisema leo kama ni kweli. Nimekuja tu kuomba Vicky aniambie ukweli kama nani ako huko kwake kwa Michelle. Yeah, hiyo tu. Because yenyewe inaniuma na I deserve to know. I just deserve to know.
Viki, I guess umemsikia vizuri. Yeah.
Okay. Mr. Director, I've been holding you in at a very high esteem. But say you're failing me.
How?
Kabisa? For real. Okay. How can I, hata how would you believe? Eh? Ati mimi nimechukua Mama Michelle, I'm with her at my place. Nimemficha huko. How? Eh?
Okay, ni venye kuko.
Okay. Where did Loisa came from? Akaanza kuongea hiyo takataka. Eh? Where did you get her from?
Vicky, according to sources, can you just listen?
Which sources? Which sources?
Nisikie tu, mimi nimekuja kwa upole. Nimekuja kwa upole, mimi sitaki, nimekuja kwa upole.
I do not care.
I sources
Which sources?
ilisemekana Mama Michelle alikuwa last na Triza. Alikuwa na last na Loisa, si ndio?
Michelle alipatikana, yeah. Hiyo ndo time yenye wale.
Na Loisa last. That was the last time watu walimuona.
Yeah. Okay.
So I had to follow up as a man because even in our African heritage nini vile vitu na our tradition hairuhusu tu uache ati bibi yako ametoroka ameenda alafu unamwacha tu hivyo. Itakuwa insane.
Exactly.
Itakuwa yani So you mpaka ujaribu because simu pia inatoka home nimtafute. So as long as mtu ananijudge ati mimi nimekuwa so nini, ni kuna pressure zangu pia. Napata pressure because mimi nilichukua mtoto wenyewe ninaishi na yeye. Now huyu mtoto is nowhere to be seen. Ametoroka kwa kwangu. Niambie if kama si pressure. Si ni pressure imekuwa everywhere. They are telling me I search their daughter. They want their daughter. Mimi nikakuja kwa upole kwa Luisa niambie. Luisa ananiongelesha shit. Surely je, hata kama please mniambie tu kweli if kama nilifanya makosa. Do I nini niache tu bibi yangu aende tu hivyo na ni relax na ni kwetu hivyo. Hata kama tulikuwa na chaos, yeah, tulikosana, yes ndio. But akitoroka tu naenda hivyo, hata nisishughulike, nimwambie sasa wewe umeenda na unajua kwa nini umeenda na ni I must follow up as a man.
Okay, I guess shida yenye imefanyika sana si hata kwa follow up. Shida yenye imefanyika ni hiyo tu vile ulimslap. Unajua it's not good at
Yeah, that's why I'm apologetic by that. I'm apologetic.
yeah.
It's something that happened. Na mtu asikuwe judgmental sana.
Anyway.
Nilikuwa tu I was carried away by hasira.
Yeah.
Yeah. And it was just something that it happened na nikapata nimemgusa kidogo. And it's not something that I intended. So hiyo ndio naweza sema tu. But ndo nimekuja kwa Viki, ucheke usicheke inakubamba. Ukuje tu niambie hizi vitu yenye Luisa alituambia leo kama ni kweli.
That you did that from hasira. You know, maybe it is revenge. You know, Luisa floored you the other day here. We all remember. So, I mean,
Vicky, okay. Unajua the moment unamtajia kitu kama hiyo, obvious unataka tu akasirike. Unaona?
His feelings don't matter to me. Definitely. Understand? That's why nimesema you guys are disturbing me. When I saw your call, I thought mmenitia test results. Ama something to do with that. But this whatever the wife is missing, whatever. The other day tukitoka hapa, see, let me talk.
Viki,
The other day tukitoka hapa, see, walichukua na wife yake, they went home together. So whatever happened between the two of them at home, at their home, has nothing to do with me. And this Triza, Luisa, whatever this, now wamequarrel. Another time they are friends. Mara wameonekana pamoja, the other time they are fighting. As in, since the beginning, Triza tells Luisa, the baby could not be Kolo's. We have a turmoil. They cause a turmoil, they cause a turmoil. Issues come, issues come, issues come. They fight, they quarrel, wanakosana. Understand? Now, the other time, I and Kolo tulikuwa on the same page. We want the same thing. Understand? So, I don't know this Triza Luisa duo, what they are planning. Because maybe this is maybe something planned. Wakuja waseme such thing, I and Kolo tena tu, we fall out. Understand?
Okay.
So, for you guys to think that I can take Triza seriously, I don't date dark, dark, dark skinned ladies. I can't have that. I can't.
please.
I can't have dark skinned ladies.
Bro,
Yeah, ni sawa.
I'm just driving home my point.
Ni sawa. No, you don't have a right to call her dark skin.
No, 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 no.
Wewe tafuta dark skin wako.
She's dark skinned.
Ni sawa. Yeah. Tafuta wewe brown skin.
okay.
That's not an insult. She's dark, okay?
Bro.
I don't do dark
No, that is
Bro, bro, sisi wote ni Afrika bana.
skinned women.
the biggest incitement that
I know, but you're light skinned.
Sisi wote ni Afrika bana.
hiyo ni incitement.
No. Mimi wewe, mimi na Kolo kila we are
I know we're Africans.
yeah.
Jakarta.
Na sisi wote ni same.
But don't judge, don't
But compare you and Kolo.
Bro,
judge.
No, just compare the.
bro, acha. Acha tafadhali.
No.
Ni sawa. I'm black. Happy now. You are brown.
My point exactly.
You are Robusto. Yes. Now continue.
What makes you think, eh? Naweza chukua Triza. I go live with her ama nimfiche huko kwenye kwangu.
But hakuna mtu mwenye amesema hivyo.
Now, can you listen Viki?
No. Because
Unasikia vile Viki anaongea?
for you guys to call me here,
Vicky is claiming a baby with Triza. Na sasa anamuita black. So wakati ulikuwa unampea mimi, if kama ulimpea mimba ulikuwa na nini?
definitely.
Ulikuwa unaona yeye ni color gani?
Kumpea mimba. Oh, what is this guy even saying? Did I stay? We did what we did na kila mtu akaenda njia yake.
Okay, so we'll see.
We'll see.
What are we seeing? Tunaona saizi. The thing here is, for you guys to believe Luisa's story na mniite hapa inamaanisha you are believing the story. So mtaka kunisikia, mnanipima, mtaka kunipima whatever I say, then you judge me from that.
Hakuna mtu mwenye anasema hivyo. Hakuna mtu mwenye anasema hivyo. Kitu ya kwanza,
For you to call me, you have believed Triza, nani, Luisa's story.
Okay, one thing, but
No, mimi nasema hivi. Mimi nimekuja baada nimekuja kwa upole.
before tuendelee
I said your feelings don't matter to me.
by the
Whether you are remorseful, whether you are angry, I don't care.
way, Vicky, I've realized it. I've realized like umekuwa ukiongelea like au feel ukiongelea mwanamke vibaya. You know, the other day tulikuwa tunaongelea kuhusu elections and you are by uli, okay, uli election ndani ukasema sijui wanawake kama huwezi trust, hata wenyewe hawezi aminiana, hawezi supportiana.
See, that's true. That's true.
No, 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 no.
No, that's true.
These people, acha nikwambie, these people, you have to respect them.
No. Let me tell you. Okay.
Unaona? You have to respect them.
I don't disrespect them. See what disrespect?
No. Sometimes by the pitianga hata comments. Hata kama una time, it's good. It's good. Acha nikwambie ukweli. Sometimes you have to respect these people. By the way, mama yako ametoka kwao. Ingekuwa si yeah, tafadhali.
Sijakataa. Have I insulted these women?
Yeah, there's a day I can remember. Si, ni venye tu sikumbuki hiyo word, but kuna vile au kuongea poa.
Did I point it to a particular person or I said generally women?
You said women. You said girls.
Okay, recapture the moment then.
Tutarudia hapo. Sijali.
So you are talking just things, just talking things. Hauna evidence.
No, no, no. Si kuongea things, bro.
Hauna evidence.
Ni kitu imenikujia kwa akili wakati umesema black.
Okay, if it's something yenye nilisema maybe.
Unajua it's not good, by the way. No.
I didn't say black. We are all black. I said dark.
Yeah. That dark.
You should understand.
Hiyo dark.
You should know how to differentiate the two. We are all black. We are Africans, all black. I said dark. You understand?
Sawa.
So okay, so you don't do dark nini, dark girls, right? So ulikuwa unafanya nini basi na yeye?
Na mbona nitafananisha basi tena?
You should have known by now
Ah, mbona unanifananisha na Jay? Kwani mimi ni girl?
that was just one thing, one time thing, na kila mtu akaenda kivya.
Ama ya girl?
But I don't think basi.
Hatukukaa hapo 10 hours, 12.
Okay, what if Michelle sahi ni dark? What will you do?
Sitakuwa amechoka mamake.
So utakaa na yeye?
Aje.
I won't be doing Michelle. You should understand, you should differentiate the two.
Okay, ni sawa.
I won't be doing Michelle.
But sasa hautaoa mama yake, right?
Okay? Definitely.
Mimi tunaweza sema mind this language, please. Just mind your language.
Mamake, husband wake ndio huyu.
Amekwambia kitu simple. Mind what you say, bro.
Mind your language because
Okay, if I mind what I say, he should mind what he does.
Yeah. What does he do? What does he do?
Slapping women. At least I talk. Umesema I'm insulting women. He's abusing the same women.
Hey.
And you can sit here and judge me.
No, I'm not judging you, bro.
That's why director nilisema, no, tukianza hapa I said I was holding you in very high esteem.
Nimekuambia, sikia, zi. Bro, hapana.
But now you're failing me.
I'm not failing you, bro. I'm not failing you.
I said, That's what I said.
Sikufail na kitu.
You can point fingers at me for insulting these women, but you can at least side with Collo after abusing the same.
Bro, before no. Acha nikwambie kitu. Zi. No, you are taking me wrong.
No. We all know. Luisa is physical, more physical.
Yeah.
We all know that.
Yeah. You see?
But she even got physical with me.
but no, you don't have right to call my wife dark.
Did I hit her?
We are all Africans.
Isn't she dark? No, isn't she dark?
You are fighting a no that you are bringing that it's called racism.
We are all black. No, that's not racism.
That's what.
If I would have said black, black, white, you understand?
Then why mbona unanilinganisha na Jay?
Mm-mm.
Unanilinganisha na Jay. Okay, Jay is brown, I'm black, and then what?
He's light. Nimesema he's light, you are dark.
Yes, I am dark.
See,
Why?
that's evident.
Mbona kwani sasa hivi unajua kulinganisha? I've come to you tujue story ya nini Triza unaletea mambo na racism.
Why would you come to me to do a story ya Triza? She is your wife. No way your wife is. Acha kunisumbua. Ay.
Guys, I
Hey,
All these 8 years, I'm sure at some point they wamekosana. And Triza left. I'm sure wamekosana. I'm sure that hizo ni vitu zinafanyika.
how do you know?
Hizo ni vitu zinafanyika.
Wewe umejuaje?
You know, hizo ni vitu zinafanyika.
Umejuaje?
And these are women. Ata mtakosana kidogo, apotee, then uanze kumtafuta. They all want that. They all like that. So, whatever is going on between him and his wife is their business. But story ya no, you called Triza, no, you called Luisa here.
Can I ask a question too?
You called Luisa here. Akaongea kuhusu story. Mitchelle could be mine. You see where that, just that one statement have gotten us. How far? Eh?
Now,
You've seen that.
Yeah.
Triza kwa kwako ama yuko?
You bring the same same Luisa to break another news. We don't know if it's grapevine. We don't know if it's true.
So, Louise, Triza kwa kwako ama yuko kwako? That's what I need to know. Ama?
Exactly.
You are a fool for asking me that.
Thank you.
A big fool for asking me that.
Vicky, I guess.
Director umekaa tu hapa, mzo maswali, stupid questions.
Okay, stupid aje.
Stupid questions.
Okay, ingekuwa ni stupid basi hatungekufuata, hatungekutafuta. Unaona? Vicky, niambie, okay, ona. The same same girl venye umesema. Ali break, no, ali break hii news.
What would...
Sawa. Akasema nini? Mtoto maybe ni wako. Sawa? So kama basi ni muongo, mbona uko hapo ukipigania nani? Mitchelle.
Okay. I would answer that. She broke the news. I saw the news. Did they make any move?
You did.
After you had called me. But I was on my own.
But sikuwa nakupigia ukuje kusumbua.
Understand?
No.
Oh, okay. Why did you call? Why did you call me?
Nilikuuliza tu.
Why did you call me?
Okay, nilikuuliza tu kama uliwahi fanya anything na this girl called nani Triza.
What was your motive of calling me? Yeah.
Unaona? That was the only thing nilikuuliza. Then after umeona hii story yote, mi nilikuwa nataka tu kwanza you confirm kwa huyu, kwa sababu alikuamini na vitu mingi zilikuwa zina happen at the same time. Unaona? Sikuwa na ubaya ati nini ati utakuja uanze kusema ati una demand mtoto wako. Unaona? Na pia like after hapo wewe ndio ulifuatilia hizi vitu na kwanza sasa ikakuwa hata sio mimi nakuita, wewe ndio unanitafuta. Wacha kusingizia ni kama mimi ndo.
I just called you once or twice, my friend.
Ni sawa, but what did you say after
After you've dragged me in this issue. So I had to be in it.
Unajua?
Siwezi kuwa I'm the center of this issue.
Unajua,
Alafu nachezea huko kwa lines nje.
Jay, I think hizo story mingi nasikia ni mingi tu sana, hata we are not coming to a solution. Nimekuja tu kwa uzuri, kwa upole. Aniambie yes, ako kwangu. Ama no, hayuko. Na no, I will take another step. Hivyo tu. So ni ona ni funny.
Okay.
Nikupenda kwangu nikuje kwako nikubeg uniambie tu ukweli, because ingekuwa ni mimi ni wewe. Pressure unajua tu ujui ni pressure gani napitia for. It's funny.
You think this guy is cursed? From injuries. Oh, the way might not be his. Sahi, the wife is missing. Yeah, eh?
It's funny and you have.
You should go back to God. You should go back to church, my friend. Eh? Just check yourself. Eh? Check your life. Hizi vitu haziwezi kuwa zinamfuatafuata bure. For real.
So you are holier than me.
I didn't say I'm holier than you. I didn't say that. But these misfortunes zimekuchagua tu wewe. They're just choosing you. They are bypassing everyone else, coming to you straight.
Okay, I haven't come here for incitement, Vicky. Sijakuja for incitement. I've just come to ask you a very simple, clear, Mr.
I'm not inciting anything.
Englishman.
That's what I said.
Nimekuja na ndio maana nimekam, angalia, nimekuja unijibu because this is allegation of which we have tujakuja na hasira.
You are stupid and fool to ask me that question.
Unaona, nimekuja kwa upole kuuliza. Nimekuja kuuliza, sasa unaleta story ya races, how foolish I am,
Before you call me here, you should have exhausted all possibilities.
how misfortune is. Hey.
That maybe Triza, after being slapped, akaona, maybe this guy is getting physical with me. Akaogopa. She just said that to get out of the situation. You should know, you should have thought of that first.
Now you are ndio maana
And then another thing. No. Sijamaliza kuongea.
Triza and Luisa keep reconciling, breaking up, reconciling. This, as in, I mean, you see these two ladies, they are childhood friends. Childhood friends. So what I think this is, they just are planning something, because I and Collo were on the same page about the DNA test. We are just for it. So maybe Triza is planning this so that we can quarrel tukosane. Then Collo goes another way, I go the other way. Understand?
But DNA,
So whatever, no. Hata news zinaweza tokea, I've influenced the DNA test that the kid is mine, blah, blah, blah. With these ladies so far, I've seen them, anything can happen. We should expect anything. You don't know where Triza is.
oh, you don't know where Triza is.
Huh? Nasema we don't know where Triza is.
Mbona hataki kujibu tu swali rahisi?
Which swali rahisi?
Kama Triza kwa kwako ama yuko. Ni hivyo tu mimi nataka tu kujua. Then I know what to take next. Nijue mali sasa naanzia nini yangu, my search.
Okay, what I would say to
Because that Triza was under my custody. As much as watu wanasema oh sijui namfuatilia aje kama ni need is the only woman. But.